Wasukuma tutaendelea. Jamani, hivi Wakurya wapo? Kumbe Mkurya niko peke yangu Mbopo. Wakurya wapo? Wakurya tupo? Wajaluo tupo? Wakerewe? Wajita? Tutaonana baadaye. Tulikuwa na mchuano wetu kati ya wenye nchi, wananchi sisi na jirani zetu. Kwa hiyo baba yeye sasa nitaomba busara yake itawale. Atapokea matokeo kwanza, maana ndio ilikuwa zawadi yake, ama atatupatia neno lake kwanza ndo apokee matokeo. Kwa hiyo mwenye matokeo ya mwananchi na mwenye matokeo ya jirani wote mweke matokeo yenu tayari. Lakini huu wakati basi tumkaribishe Baba Padri kwa kuweza kusema nasi, kusema na mioyo yetu, kusema na kina mama wa WATA wa Katoliki Mbopo. Karibu sana baba, lakini kamati ya chakula ijiandae, baada ya hapo tutapata zoezi hilo.
Kristo tumaini letu, sherehe safi, na Mwenyezi Mungu ametujalia mvua, naona mambo yanaenda vizuri. Basi kwa sababu ya muda tasema kidogo tu, maana muda umeenda sana. Nadhani siku nyingine mtenganishe mambo haya, semina siku nyingine, sherehe yetu siku ya sherehe yetu, maana kuna mambo mengi ya kujifunza. Na nawashukuru wote waliotoa neno kwa ajili ya kusaidiana, kufundishana na kushauriana. Jambo jema akina mama kukaa pamoja, kusali pamoja, lakini kujifunza mambo mengine ya maisha. Sasa mimi kuna akina mama wengi sana kwenye maandiko matakatifu. Sijui nyie mnafahamu wangapi? Ukimwondoa mama yetu Bikira Maria, hebu muwataje kwenye Biblia akina mama wapo wangapi? Tajeni mmoja, wa pili, watatu, wafika watatu, wanne, watano. Haya, tajeni wote tu. Anayefuata mwingine, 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 mwingine. Huenda huyo ambaye nalotajia huenda hamfahamu, na huenda huwa mnasoma pale mnapopita tu. Sasa wako wanawake wengi shupavu na imara sana kwenye maandiko matakatifu, kwenye Biblia. Lakini basi kwa sababu ya muda tumwangalie mmoja, Miriam. Nani alishawahi kumsikia huyu Miriam? Wanyoshe mikono leo ambao alishawahi kumsikia. Umeona? Huwa mnasoma tu mnapita pale. Miriam alikuwa ni dada yake Musa. Dada wa Musa. Miriam. Yeye alikuwa ni mkubwa kuliko Musa. Wakati anazaliwa Musa, huyu Miriam ndiyo aliyeenda taratibu kuchungulia, maana Musa alitupwa kwenye mto. Ila Miriam alienda taratibu kwamba kuangalia Musa anaelekea wapi, kile chombo cha Musa kile. Ndio sasa binti mfalme akakiokota kile chombo alichokuwa amebebewa Musa. Miriam pale pale akajitokeza akasema, mimi nafahamu mama mmoja anaweza kuja akakusaidia kumlea huyu mtoto. Maana binti mfalme alimpenda Musa. Kwa hiyo huyu Miriam huyu huyu ndiye aliyeenda kumuita mama yake sasa. Mama yake Musa ndio akaja kuwa anamnyonyesha. Ila binti mfalme hakujua. Muone namna alivyo Miriam alivyokuwa na akili. Ndiye aliyemwokoa Musa, mama huyo shupavu Miriam. Na akatumia akili ya kumleta mama yake mzazi Musa aje amunyonyeshe. Kwa Miriam alishiriki sana kwenye ukombozi wa wana wa Israeli, Miriam. Na alikuwa ni dada mkubwa kwenye hiyo familia. Na hata Musa alipoanza kazi yake ya kulikomboa taifa la Israeli, Miriam alikuwa ndiye mshauri wake mkuu. Kristo. Hapo Miriam alitenda jema, alitenda baya? Jema. Dada mkubwa au mama mkubwa, basi tunaweza kusema namna hiyo. Alifanya jambo jema sana. Sasa tatizo sasa linakuja, na ndio nataka niwafundishe sasa namna hii. Namna ambavyo wamama hata kama unatenda tendo jema, kuna nyakati ambazo unageuka, kuwageuka watu, kuwageuka watoto wako, kuwageuka jirani zako, kumgeuka mmeo na kadhalika. Miriam ndiye aliyemwokoa Musa. Lakini Miriam huyu Musa alipooa alipata mwanamke Mkushi. Miriam hakumpenda yule mwanamke, hakumpenda, hakumtaka. Kwa sababu hakumtaka, hakumwambia Musa kwamba sisi hatumtaki huyu, kama ilivyo kawaida ya wamama. Wamesema dada hapa, huu kwenda kusengenya pembeni pembeni. Akaenda akatengeneza zile kamati za pembeni kumsema vibaya huyu wifi yake ili ndugu zake wamchukie. Kristo. Musa alikuwa anafanya kazi na nani mwingine? Msaidizi wake Yoshua. Mwingine? Aha, Haruni ndiye alikuwa ndugu yake. Wala mnajua maandiko afadhali. Hongereni sana. Sasa Miriam alienda kwa Haruni, wakaanza kutengeneza zile kampeni sasa za kumuondoa nani? Mke wa Musa, kwa sababu hampendi. Sasa Musa hakujua, yanaendelea tu na maisha. Baadaye wakaanza kueneza sumu mbaya. Fikiria, tafakari. Huyu Miriam ndiye aliyemuokoa Musa, halafu tena anamgeuka Musa. Anataka taifa lote la Israeli mchukie Musa. Kwa kutumia ulimi wake alianza kueneza sumu mbaya, sumu mbaya, sumu mbaya. Na baadaye sasa, kwa sababu Haruni naye alikuwa anamsaidia Musa, wakamhoji mpaka Mwenyezi Mungu. Soma andiko vizuri. Kuna sehemu wanasema hivi Musa, hivi Mungu anaongea na Musa tu? Kwani Mungu hawezi kuongea na Haruni? Au Mungu hawezi kuongea na mtu mwingine isipokuwa Musa tu? Kwa sababu Musa alikuwa anaenda anaongea na Mungu, analeta habari kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wakaenda kwa wana wa Israeli wakawaambia, hivi mnaamini Musa tu? Mungu anaweza kuongea na Musa tu? Kutengeneza mgomo. Na baadaye Mwenyezi Mungu alisikia, akawalaani, akawapiga adhabu wote wawili. Miriam wakaugua, huyo Miriam ukoma, sema ugonjwa wa mikono kama ukoma vile. Musa tena akaenda kwa Mwenyezi Mungu kumwombea msamaha, na baadaye ugonjwa uliisha na Miriam akatubu. Kristo. Miriam ni mama shupavu kama ulivyo ninyi, mama mwerevu kweli kweli, lakini kuna nyakati alimgeuka Musa. Ninyi sasa akina mama, pamoja na ushupavu wenu, pamoja na uelevu wenu, jitahidini kuto wageuka watu, kuto wageuka hata watoto wako, kuto wageuka wale unaoishi nao. Miriam alitenda tendo jema mwanzoni, lakini kilichomharibia ni kumgeuka Musa tu, na hakumwambia kwamba tumtaki mke wako, lakini alipita pita pembeni, kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni Mkushi, walipenda aoe wa kabila lao. Sasa ndugu zangu, ni ujumbe wangu ndio huo kwa sasa hivi. Tuwasome akina mama washupavu kwenye maandiko matakatifu, wapo wengi. Yupo mama maarufu Esther, Lakini yupo Lydia mjasiriamali, yupo Priscilla mjasiriamali na mfanyabiashara maarufu sana, aliwasaidia akina Paulo. Wamo wengi. Kama mwalimu amesema ujasiriamali kwenye maandiko matakatifu, wapo kina mama, wapo wafanya biashara wakubwa, kina Priscilla, kina Lydia wapo, kina Debora umemtaja, askari mara, jemedari mara. Kwa hiyo tujifunze kuwasoma hawa kina mama na walioyafanya, ili na sisi tujifunze kuwa watakatifu, tujifunze kuwa wajasiriamali kama unavyoalikwa, tujifunze kufanya kazi. Na sasa ninapomalizia, niwaombe basi siku nyingine mtafute siku nzuri, mkae, mjifunze, mfanye semina. Mama hapa anasema watu wana kwenye ratiba yao kuna siku za semina, siku za mafungo, level ya dekania, lakini mnaweza kufanya level ya parokia. Kuna nyakati za Kwaresma, nyakati za majilio, siku mnatenga, mnatafakari ninyi wenyewe, mnaita wawezeshaji, na kati yenu sasa mmeona utajiri mlionao ndani kwa ndani. Hapa kuna wataalamu wengi kweli kweli. Kama sema kanisani tutumie vile tulivyo navyo, talanta tulizo nazo tuzitumie vema. Maana kuna sali inasema tutumie vema talanta tulizo nazo, vipawa tulivyo navyo, tusije tukapoteza vile vya mbinguni, vile vya kudumu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Asante sana baba. Mifano huwa inafundisha sana, si ndio? Hata mtoto ukimfundisha kwa mfano anaelewa zaidi, si ndio? Na sisi Biblia tunasoma na tumepewa mifano, na sasa tumepewa mfano mwingine ambao pengine sio mfano ambao tumeuzoea sana. Sasa katika hiyo mifano wewe jiulize, uko wapi? Umefikia hatua ile mpaka Mungu sasa anakasirika, maana watu wengi wanalia kwa ajili yako. Mungu amekasirika mpaka anaamua kupiga ukoma. Au uko kwenye ule mfano wa kuokoa. Wewe uko wapi? Katikati ya wapi na wapi? Kina mama safi. Hivi dunia inaweza kuendelea bila kina mama? Hata Tanzania sasa hivi tuna mama, si ndio? Lakini ukiacha tu kama rais, katika familia zetu, familia yote ambayo ina mama na baba inakwenda vizuri kuliko familia ambayo ina baba peke yake. Ni kweli? Vile vile familia yenye mama peke yake inakwenda vizuri kweli? Ukiachilia ile kwamba baba ametangulia mbele za haki, sawa, hiyo tunaelewa. Lakini tu umeamua tu wewe mama ulee watoto wako, siku akikuuliza baba yuko wapi, unamwambiaje? Unamuua. Unamuua eh? Alipataga ajali, si ndio? Lakini ukikutana naye unasema lishenzi hili. Si ndio mama mtoto wako? Sasa unaandaa mtoto gani? Ule uongo siku moja utajulikana, si ndio? Utamwambia nini mwanao? Mwanangu nisamee. Na yeye ameshalia, ameshasali, roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kila wakati Novemba ikifika, juu hata kaburi la babake anaenda tu kuombea kaburi lolote, roho za marehemu apate rehema kwa Mungu. Na baba wa watu haja rest in peace, ni wewe umemrestisha. Basi kina mama pale kwenye mabonde tufanyeje? Turekebishe, kwa sababu tusiporekebisha inatusababishia hiyo dhambi kuendelea. Si ndio maana tunaona matatizo ya sasa hivi. Kama mama ni mlezi wa familia, swali, mashoga wanatoka wapi? Mama si mlezi? Mashoga wanatoka? Tunalea nini? Nguo mpya Kariakoo, viatu vipya, ndio malezi yetu sasa hivi yamebaki. Ada ya shule kubwa nzuri, ndio malezi yamebaki. Mtoto akilia sasa hivi tunawaita na yale majina ya Kiingereza, junior. Junior acha, junior acha. Siku shangazi akija kutembelea nakuta junior ana tabia mbaya.
Sasa shangazi si ni wifi yako, shangazi yake Junior si wifi yako? Kama shangazi mimi nikiona Junior na mimi napiga kidogo hapo. Na Junior watu hawajawahi kupigwa. Mama unakuta sasa mimi nimempa Junior kakitu. Wifi na wifi ugomvi. Nani anaondoka? Mwenye nyumba au mgeni? Shangazi anaondoka na kuacha wewe na Junior. Sasa inafika wakati Junior anakwambia, "Mom, mimi naitwa nataka badilisha jina sasa hivi. Mom." Na wewe huko mwanangu hajua Kiingereza. Jamani, sio Kiingereza. Sawa. Kina mama tunatakiwa